Miradi 2018 alikosa, akaendelea kufanya miradi, lakini kuna watu waliokosa tu wakachukua vitu vyao vyote wakaenda zao.
Nani marehemu nani hano alo hivi.
Profeseri hajafanya hivyo, anapenda territoire ya Fizi. Piga makofi mengi. Kwa kumkaribisha sasa, tunakaribisha sage visionnaire, wazee wenye hekima zao na busara ndio watakaosimama hapa kumkaribisha Professeur, Docteur, Ingénieur, Pasteur NYAMANGYOKU Obedi Shibwela Numéro 117.
Ese! Eselonge! Ebale! Tunasimama hapa kama vile wasage visionnaire, yaani katika lugha ya Kiswahili watu wenye kuwa na hekima na kanisa la Grace wakasema ya kwamba mara hiyo tusikuwe na fungwa kitambaa kumacho kama jinsi tulivyofanya mu 2006, kama jinsi tulifanya mu 2011, kama jinsi tulifanya 2018. Watu walifungwa kitambaa, watu walifungwa blanket, watu walifungwa kajungio. Alafu sasa hii ni mwaka ambao wasage visionnaire ambao wanarepresente territoire ya Fizi, kabila zote za territoire ya Fizi, Wamushi, Wafuleru, Wainyindu, Wabembe na kadhalika, waliketi chini na kusema mara hiyo tuangalie wanani ambao tutawapeleka ese, kwa sababu tunateswa. Katika ile evaluation tuliona mambo kadha wa kadha ambao haiendi sawa, watu wananyanyaswa, wajeshi mabariere ambayo ilikuwa ndani ya mabarabara haingikuwa waraia peke kujitetea. Hakuna mbunge ambaye halikuja kutetea watu. Ese société civile iliorganize maandamano, ndio ilituma hiyo yote barabara, njia ilifunguka, watu hawalipi tena pesa munjia. Pamoja na hiyo, kuna kuwa kufungwa hovyo kiolela, mataxe inakuwa mingi katika mji huu, lakini hakuna mteteaji wa territoire ya Fizi na mabunge tunajaa nao. Ese mara hiyo wasage visionnaire ambao wanakamata kabila zote za watu ambao wanaishi mteritwari ya Fizi, wakaona ya kwamba mmoja wao ambao watapeleka muhula huu ni Dr. NYAMANGYOKU Ishibwela tena ese. Na kwa hiyo mara hiyo tusidanganyike, tusidanganyike, tufanye hatua. Ndio maana kwa heshima kubwa Daktari tunasema karibu kwetu, territoire ya Fizi iko hapa, tunakukaribisha kwa shangwe na vigelegele. Sema amena, amena, sema amena.
Chakula NYAMANGYOKU numéro 117. Magufuli wa Fizi.
Ese! Ese! Ebale! Ebale! BARAKA oye! BARAKA oye! BARAKA oye! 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 Oye!
Sawa, zote mbili. Tunashukuru sana sana kwa kupokelewa hapa kwetu BARAKA, BARAKA capitale commerciale ya tarafa letu la Fizi. Tunashukuru sana tena sana. Mbele ya yote, nitawaomba tufanye hata minite moya kukumbuka wandugu waliokufa wakati tulipata janga ya maji kujaa, na wengi wetu walikufa mwaka huu na miaka iliyopita. Basi tutakumbuka wandugu, kwani tuwe pamoja kwa ushirikiano wa roho. Asanti, tukumbuke ndugu. Minite moya ya silence.
Asanti sana, asanti sana. Tunashukuru. Tutakuwa wafupi sana, kwani busiku bunaingia. Munajua kama gisi walisema uchaguzi unakuya, na hatukuchoka, hatukuchoka, kwani inakuwa mwito, ni wito Mungu alitupatia kutetea tarafa letu la Fizi. Mubembe sema ilembo lo bachi likotanga tobaoba, na ni ile tobaoba njo napenda kuwaonyesha, hata kama walitukoroga mu 2018 tulisema tutachoka, tunakuya tena, kwani ile karama ya kutetea tarafa la Fizi tunakuwa nayo. Na sababu ya kwanza ya kutetea tarafa la Fizi, mnajua wakati presida wetu Antoine Felix Tshilombo ambaye tunayopenda sana alifika Bukavu, Wabembe walisema ama watu wa Fizi watu walisema waandike memorandum, na hiyo memorandum wakasema hakuna wengine ataandika ni NYAMANGYOKU, hakuna wengine mwatasoma hayo ni NYAMANGYOKU. Ile memorandum tulisoma na kulikuwa watu pale wenye walitutesa sana, watu wa RCD, na tukawaonesha kama kwetu kunakosa amani ni juu ya hao watu, na ile ilituletea shida, lakini hatukuogopa na mwese tena. Wakasema Wabembe tulikufa wengi sana, na kisi tulikufa wengi tuanze kufanya na sisi kumbukumbu. Sasa ile kumbukumbu ya mauaji ya Makobola, ya mauaji ya Fizi mzima, Wakembe, Wabala, Ngolobe, kwa Chichamanga. Sasa wale watu ni lazima tuwakumbuke. Nani atasimamia ile? Wabembe watasema seme NYAMANGYOKU. Wakati walisema ni NYAMANGYOKU ndio atasimamia ile, nikaitika na tukaanza kazi. Wakati tulianza kazi, kazi ikapata matunda. Wakati tulipata hiyo matunda, matunda ikatokoza vitu vingi. Wamutarule nao wakaanza kumbuka waliouawa, wakatokota wakaanza kumbuka waliouawa, wakasika wakakumbuka walikuwa waliuawa. Hata Kongo mzima, president wetu Antoine Felix Tshisekedi akasema sasa waliouawa tutakuwa tunakumbuka siku 2 mwezi wa 8 na mwese. Unaona kitu tulianza kusoma mchezo pale Makobola ikaleta faida, na president wetu akasema sitachoka, nitafika mie peke wapi? Makobola. Kila mwaka natumaka delegation yake pale kila mwaka, lakini Maria anasema mie peke nitafika Makobola. Alipofika siku ya pili, lakini akapata vizuizi, atafika sasa siku ya Mungu na mwese. Ile yote juu tulisema, juu tulitetea. Sasa muangalie mfano nitawapatia. Hebu anakuja kwanza. Sinala bwana iko nguvu sana. Sasa mkibembe tena ochindakele. Siona ananikanyaga. Niko naumia ajabu. Naumia ajabu. Naumia ajabu. Ananikanyaga ona. Unaona anatosha mguu juu nini? Juu nalalamika na muwikaba. Na muwikaba. Alitosha mguu juu nililalamika. Shida yetu tuko nayo, tuko tunatuma Kinshasa tomeme. Batu wenye waje kulalamika. Tuko natuma tomeme. Anafanya miaka 5 pale, hamutasikia hata na kohola. Wengine wanafanya miaka 10, hamutasikia anakohola. Sasa si batenda kutukanyaga? Singilalamika hapa, huyu bwana sangilendelea kunikanyaga. Alitosha mguru juu nililalamika na muikaba. Ile kulalamika tulilalamika itatuma president wetu Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi ambaye tunayependa sana atafika Makobola kuona ile commemoration na mwese.
Hiyo inakuwa mfano kidogo ya kutetea vitu ya maendeleo, ninapenda kwa vya mingi. Kama kuko ONG kubwa huku Bubembe ya Babembe, mimi ndio initiateur kuwa ini mwene kuwa na kuwa shafanya vitu mingi katika tarafa la Fizi, kuréhabiliter maécoles, kufungula macentres ya formation, vitu vya mingi sana. Sasa hii njaa haingikuwa, lakini njaa tulikuwa shaiona mbele, na ndio tukasema tufanye usine minoterie. Wakati unafika pale ake utaona tembo iko pale, tumeshajenga manyumba kusudi semoule isikuwa natoka nje, semoule iko natoka mu Fizi. Sasa itatumika na nini? Ile semoule itatumika na microbarrage. Tukaingia kazi ya nguvu yenye binadamu yeye peke hawezi fanya, l'État tu ndio anaweza fanya. Tukaingia kujenga microbarrage. Ile microbarrage ikawaka muda wa juma moja, kisha ile juma maji ya Ngovi ikajaa ikabeba. Hata hivi vyombo vikingaliki pale, Mungu akitubarikia tutaréhabiliter na mambo ya njaa itaisha. Na kuwa na ile mzigo. Sasa hiyo inakuwa mambo tunakuwa nayo mifano kidogo tobaoba, ama mifano ya kuonyesha kama tunakuwa na mawazo ya mzuri sana. Sasa mimi mnajua namba yangu, namba yangu ni namba ngapi? Namba ngapi? Jina gani?
NYAMANGYOKU.
Jina gani? Sawa, asante sana. Sasa ku présidence hatu ngine, tuko tuna numéro gani? Numéro 20, Fatshi Béton. Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi, ule ndo tuko naye ku présidence. Sasa Mungu anakuwaka na mipango yake. Sasa ku niveau ya province vitu